Kiukweli mimi na safari ndefu kidogo.
Mm.
Nimetoka before, kabla sijakuwa Konde Gang, nilikuwa kwenye record label nyingine ya Alikiba ya Kings Music pale.
King inaitwa King.
Lakini pia kabla ya kuwa Alikiba nilikuwa mwenyewe tu kwenye harakati zangu mwenyewe.
Mm.
Mwisho wa siku Alikiba ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana, ananifahamu mimi tokea nimezaliwa, mtoto mchanga kabisa.
Mm.
Ya, na mimi namfahamu yeye tokea ajawa Alikiba huyu ambaye kila mtu anamuona, kila mtu anamfahamu kupitia
Mm.
Mm.
mziki. Mimi namfahamu kabla ya mziki. Kwa hiyo ni watu ambao ilikuwa rahisi pia kukutana, kufanya kazi. Aliniona mdogo wangu, kumbe unaimba.
Mm.
Akaona huyu mbona mimi kama damu yangu kabisa, siwezi kumwacha.
Mm. Mm.
Basi akanichukua, ikawa rahisi, tuka release track ya kwanza pale Kings Music tukiwa wote, wasanii wote nakumbuka. Ya tulikuwa hivyo fresh kabisa yani, lakini mtu ambaye tulikuwa tunafanya kazi vizuri, alinishika mkono kabisa na mrespect kabisa mwanzo mwisho.
Alikushika mkono na una okay. Okay.
Yeah.
Katika hiyo heshima unayompa, thamani unayompa, kitu gani ambacho unaweza kukizungumza kuhusu Alikiba? Yaani Alikiba ni mtu wa namna gani? Mimi naishi na PJ hapa. Mimi ukiniuliza leo hii PJ ni mtu wa namna gani?
Kweli.
Namjua yani.
Kweli kweli.
Nje ndani au?
Yani kwa 90% unaweza kusema
Namfahamu vizuri kutokana na kuishi naye.
Alikiba ni mtu ambaye kiukweli ana huruma ya kusaidia vijana.
Mm.
Ni mtu mcheshi, anapenda kuzungumza na kila mtu, anapenda kucheka na kila mtu. Hapendi kuona mtu wake wa karibu labda ana maisha fulani ya kukosea kosea watu adabu.
Anapata shida.
Unajua zile, yani anapenda mtu aishi kwenye misingi fulani ya heshima,
Mtu wa maadili sana.
Kwenye mstari.
kwenye misingi fulani ya heshima.
Mm.
Lakini sio hivyo, hiyo ni taratibu zetu wa Tanzania sisi, sema wengine tu labda pengine wanakaa, sio wote.
Sio wote lakini.
Kwa hiyo ni mtu wa design hiyo, anapenda mtu wake wa karibu awe mtu fulani mwenye kuheshimu watu, anaishi kwenye discipline.
Mm.
Ya, ni mtu wa hivyo.
Kabla PJ hujaendelea, unafikiri safari yako ilikuwa rahisi mpaka kufika wewe mwenyewe umepambana peke yako mpaka ukafika kwa Alikiba?
Wewe endelea tu kwanza. Mm.
Ilikuwaje?
Kiukweli safari ya muziki sio rahisi. Safari ya muziki sio rahisi, na muziki safari yake ni ndefu ambayo hata msanii mwenyewe mwisho wake hujui.
Mm.
Anaujua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni safari ambayo ina vikwazo vingi, changamoto zipo nyingi sana. Muziki ni kazi ambayo wewe mwenyewe mtu ukiwa hauna uvumilivu unaweza ukaacha. Ya, kwa sababu ukitokea chini mpaka uje kufanikiwa sio rahisi, ni ngumu sana. Kwa hiyo hapo katikati utakutana na vitu vingi ambavyo vinaweza vikakukatisha tamaa. Anaweza katokea mtu mwingine akakwambia tu, wewe bwana, wewe unaimba, wewe unaimba wewe. Umeona unaimba ama utafika kweli? Lakini all in all wewe mwenyewe mtu unatakiwa tu uendelee kufanya kazi kwa bidii, urespect watu ambao wanakuzunguka, wanaokusupport.
Mm. Mm.
Umeona? Nafikiri ukiwa hivyo, japokuwa kuna ugumu, lakini kuna vitu vitakuwa rahisi kidogo.
Mm.
Haijalishi una pesa ama una.
Hamna.